Asema Allah subhanahu wa ta'ala amewataja aina ya waumini na kuwagawanya muhajirun na ansar. Muhajirun ni wale waliotoka katika majumba yao na mali zao, wakawacha majumba yao na mali zao. Waja'u linusrati llahi wa rasulihi, wakaja Madina kwa ajili ya kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kusimamisha dini ya Allah. Wabadhalu amwalahum wa anfusahum fi dhalika, wakajitolea mali zao na nafsi zao kwa ajili ya jambo hilo. Si sahali, jambo zito. Leo kuna baadhi ya watu wafanya kinyume cha hivi. Yaani mtu aweza kutoka nchi ya Kiislamu akaenda kwenye nchi ya kikafiri akwambia tafuta uhuru. Kuna vijana wangapi waliokimbia nchi ya mamlaka Saudia na khairat zilizoko katika ile nchi, na kuwa iko Makka na Madina, atoka akimbia zake enda zake Umarekani, atoka akimbia zake enda kwenye nchi yote kimagharibi kule, kisha akifika kule wale kufaru wampokea. Si ajabu akafunguliwa na channel yake, kazi yake yeye kutukana nchi yake basi. Si wako hao wengi tu, kazi yao wao katika zile channel wametengenezewa, waseme mimi ni Msaudi ama mimi ni mtu wa Imarati ama nchi yote ni katika zile nchi za kule, mmekimbia kule kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha. Aanze sasa kushambulia, ashambulie wewe, unkimbia huko unkwenda wapi? Tuseme kule kuna shari, huko uliko kuna kheri, na ni wengi hawa, wallahu almusta'an. Na kuna baadhi ya watu leo yuko katika nchi zile, kwa ile starehe anayoiangalia kule na shahawat anazozifuata kule, hata akaambiwa wewe basi utagura inshallah utapewa nyumba Makka, atakataa. Ama utapewa nyumba Madina, nenda kaishi Madina pale Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atakwambia staki. Na ndio maana usema wakati mwingine, lau kama ingelikuwa ni leo ndio tuamrishwa sisi tufanye hijra, mimi naona wengi sana tungelikuwa wanafiki, wal billah. Wengi sana, wengi sana tungesema aibu hijra hijra hijra, mimi naache nyumba yangu na pesa zangu bwana na mali yangu niwache yote kwa ajili ya nini? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kisha umpate mtu huyu huyu watukana masahaba, awazungumza vibaya masahaba wale, bwana achana nao. Ile daraja waliokuwa wamefikia katika kuinusuru dini ya Allah hakutatokea mfano wa jaili ya masahaba. Hili jambo futa katika kichwa chako, hakutatokea mfano wao. Mtu yuenda mahali ajua hana chochote, hana hata mahali pa kulala, na yuenda bwana, na huku amewacha mali bwana, ana mabiashara yake, amewacha kila kitu, aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashukia mahali hajui atalala wapi siku ile, ashukia hajui chochote. Kwa hiyo hawa ni muhajirun, na ndio maana muhajirun daraja yao mbele ya Allah ikawa ni kubwa zaidi. Kila wanapotajwa katika Qur'an muhajirun ansar, mwanzo wataanza kutajwa muhajirun, sababu daraja yao iko juu zaidi. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar laqad taba Allahu ala an-nabiy wal muhajirin wal ansar. Tunaona mwanzo watajwa wao. Upande wa pili kuna ansar, na hawa ni watu wengine ukiwazungumza na fadhila zao ni watu wengine wa ajabu sana. Qala Ibn Kathir wa humul muslimuna min ahli almadinati idhak, na hawa ni wale waislamu katika watu wa Madina wakati huo. Awau ikhwanahumul muhajirina fi manazilihim, hao waliwapokea ndugu zao katika muhajirin Katika majumba yao. Wawasauhum fi amwalihim, mpaka kufikia kuwa pamoja na wao katika mali zao, wakawapumbaza ndugu zao kwa ile dhiki pengine wataipata ya kugura kwa mali zao. Wanasaru Allah wa rasulahu bilqitali ma'ahum, wakamnusuru Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kupigana safu moja pamoja na muhajirin dhidi ya maadui zao. Fahaulai ba'dhum awla bi ba'd, ay kullu minhum ahaqqu bil akhari fi kulli ahadin, au afwan min kulli ahadin. ولهذا آخى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار كل اثنين أخوان. Hao wawili muhajirin na ansar, kila mmoja katika wale alikuwa na haki zaidi juu ya mwenzake kuliko mtu yeyote mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka undugu baina yao, kila mmoja katika muhajirin akamweka na mmoja katika ansar. Fakanu yatawarathuna bidhalika irthan muqaddaman ala alqaraba, wakawa warithiana katika hilo. Wewe angalia katika hili peke yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndugu yako atakuwa huyo atakurithi, wewe humjui atokako, pengine humjui yule mtu, ndio waanza kumjua pale, waambie huyu atakurithi wewe. Na ukiangalia una mali kweli kweli, watu wakuja tu bwana, sikia maneno kama mtu yuaja tu bwana hivi, watu wachoyo kweli kweli. Lakini hawa ndivyo ilivyokuwa. Hatta nasakha Allahu ta'ala dhalika bil mawarith, mpaka Allah akashukisha aya za mirath, hii hukumu ikafutwa. Nitataja baadhi ya wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha na ndugu zao katika Ansar. Wa kwanza Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu, ma'a Kharijah ibn Zaid radhiyallahu anhu akhawayn. Abu Bakr as-Siddiq katika Muhajirin, Kharijah ibn Zaid katika Ansar, ndugu. Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ma'a Itban ibn Malik radhiyallahu anhu akhawayn. Umar al-Khattab akawekwa na Itban. Wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu amin al-umma ma'a Abi Talha radhiyallahu anhu akhawayn. Abu Ubaida akawekwa na Abu Talha radhiyallahu anhuma. Abdurrahman ibn Auf, na huyu nitamueleza leo insha Allah. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu ma'a Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu akhawayn. Sa'd ibn Rabi' katika Ansar na huku Abdurrahman bin Auf. Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ma'a Mu'adh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda akhawayn. Ja'far akaweka pamoja na Mu'adh. Mus'ab ibn Umair رضي الله عنه مع أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أخوين وكيكون ndugu. Salman الفارسي رضي الله عنه مع أبي الدرداء رضي الله عنه أخوين. Salman akawekwa na Abu الدرداء رضي الله عنه. طلحة بن عبيد الله مع كعب بن مالك رضي الله عنهما أخوين. Talha ibn Ubaidillah akawekwa pamoja na Ka'b bin Malik. Az-Zubair ibn al-Awwam مع سلمة بن سلمة رضي الله عنه وأرضاه. أبو ذر الغفاري رضي الله عنه مع المنذر بن عمرو رضي الله عنه. وهكذا. Hii ni mifano nahitaji, lakini hivi ndivyo alivyokuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akiwaunganisha baina yao.